Warahmatullahi wabarakatuh. Naombeni kila wakati mkiniita Muhammad Umar muongeze jina langu la tatu Masumbuko, kwa sababu imetajwa kwa Qur'ani. Ukisumbuka
Sawa sawa.
Sawa.
utasumbuka, utasumbuke yale mazuri,
Sawa sawa.
Haya, sawa.
na mimi nasumbuka kwa ajili ya nini yale mazuri.
Mazuri. Sawa sawa.
Sheikh amesema hizo marejeo nitazikuta kule peponi. Sallu ala nabi. Sote tusumbuke kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na umesumbuka, nyote mmesumbuka, kina baba, kina mama, wadogo zangu, wajukuu zangu. Vifo vingi, mazishi ni mengi, harusi ni nyingi. Mimi nikasema mimi niko huku porini, huko mwisho, nani atakuja? Na kuna mazishi, kuna nini, kuna mambo chungu nzima, kuna siasa, lakini nyinyi mmesumbuka mpaka mmefika hapa. Sallu ala nabi.
No.
Na mimi husema maulidi huwa si yangu na si mtu na saliki mtu, nani Bwana Mtume Muhammad takbir.
Allahu
Mje muitike sana, kwa sababu ni kuwajifikia nyinyi wenyewe takbir.
Allahu
Kutoka utoke kule, wewe uko kwa ibada, kila hatua yako imekuwa na ibada. Kwa hivyo mimi leo sizungumzi mengi, nina furaha na mjui furaha yangu ni maulidi kutoka Ziwani. Sharifu mjukuu wa Mtume amekuwa mgonjwa, amekuwa hospitali na nyote mwajua, hajahudhuria maulidi hata moja. Leo Sharifu amehudhuria maulidi ya huku Serena. Sallu ala nabi.
Allahu
Si maulidi yangu, maulidi ya Mtume. Hilo nataka mnielewe, si yangu mimi. Mimi ni mfanyakazi tu, namna mmesikia nasumbuka. Sallu ala nabi.
Allahu.
Lakini hii imesumbuka kukuja kusikia na kuja kurudisha kwa Allah kwa kipenzi chake nabii wetu mpendwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahu.
Tuseme sote tutazikuta hizo marigedi kwenye pepo. Ndugu yangu ametoka kutoka Dar es Salaam, akatoka huko akaenda Msoto. Sheikh Saleh aliniambia mimi sirudi Msoto mpaka nihudhurie maulidi. Asante sana. Huyu ndio mkubwa Msoto huko, lakini itakuwa ni tunakosa Sharif. Salama, itakuwa ni mjukuu.
Hapa kwa Said Hussein na huyu mwana Said Hussein.
Nakumbuka tena leo nimekumbuka mzee Sharif Said Hussein Badawi, watu walikuwa wakipenda sana, unajua na alikuwa apita siku tatu tatu. Siku ya kwanza maulid tulifanya mwisho ilikuwa saa 10, na leo nimekumbuka nikasema to mtoto wake yuko hapa leo kwenda mpaka saa 10. Tafadhali,
Ah, kuna mazishi useme saa 10.
kuna amekufa, inshallah Mungu amrehemu. Na leo mazishi ni ya kisiasa kwa sababu aliyokufa mtoto wake chairman wa ODM. Mungu amrehemu mzee wetu. Assalamu alaikum.